Wakenya, hakuna story imeuma Wakenya kama hii story ya Githurai. Hey, ya. Huyu mtoto mwenye mnaona hapa anaitwa Baby Amelia. Na huyu mwanaume mwenye mnaona hapa, as we speak right now, ako wanted, dead or alive. Kwa nini? Kwa sababu iko hivi. Maybe kuna watu, hii story iko pale kwa Mosiria na pia iko pale kwa Muthiora Mwangi. Sasa huyu jamaa mwenye mnaona hapa, imagine ameoa na ameoa madam akiwa na mtoto wa 6 months. Ndio maana nawaambia don't be that separate desperate ati mpaka unaenda kuolewa. Imagine mtoto ako na 6 months na unaenda kumtafutia step dad. Are you normal? Are you not a malaya? Imagine guys, eh? Imagine guys, huyu mtoto ameuliwa na huyu ni baba wake wa kambo, yani step father ndio amemuua. Kwa nini? Kwa sababu huyu jamaa alikuwa na altercation na bibi yake, as in walikuwa wanavurutana kwa maneno na bibi yake. So huyu jamaa alirudi tu from, tuseme alikuwa ametoka job, akaambia bibi yake, sasa mama ya huyu mtoto, nisaidie na 1,000 nitakurudishia. Huyu madamu akamwambia aki sina pesa kwa sasa, na ukapata huyu madamu alikuwa ametolewa chama na huyu jamaa akajua. He, akamwambia uko na pesa, nipee dhao ama nizichukue mahali ziko. Akamwambia sina, chukua basi. He, kumbe huyu madamu alikuwa ametumia tu pesa. Mnajua sisi wanawake vile tunakuanga. We, madamu alikuwa ameshika mtoto. Unajua mtoto ni wa 6 months, alikuwa amemshika baby Amelia. Imagine huyu gaidi akachukua mtoto akasnatch mtoto from the mother akampeleka bedroom. Hii story imefanyika pale Githurai. Akampeleka pale bedroom na imagine kumpeleka bedroom 20 minutes, huyu madhe akanotice kitu juu huyu bwana alienda na mtoto bedroom, alafu bwana akatoka na akaacha mtoto bedroom. So mama akakaa hapo akilia juu alitandikwa, akakaa hapo akalia akalia, akasema acha niende niangalie mtoto amekaa sana bila kulia. Alikuwa anafikiria maybe mtoto wake amelala. We, mama kwenda bedroom akapata mtoto amekuwa cold, mtoto amekuwa baridi, macho azirotate. Akauliza ni nini? Akapata sasa baby Amelia ameshatuacha. Ndio mama akaanza kupiga duru, watu wakakuja, akaulizwa ni nini, akaelezea. We, akasema vile kulienda. Huyu jamaa guys ametafutwa, he is nowhere to be seen. Sasa wanawake ndio nawauliza, lazima muolewe? Unaenda unapachikwa mimba na mwanaume mwingine, unaenda unaolewa na mwingine, unazalia mwingine. Eish, uchafu bana, hiyo ni uchafu. And again guys, wanaume kama mumekuwa in disagreement ama mmekuwa na altercation na bwanako na bibi yako, must you involve watoto ndani? Kids are always innocent. Wakati ambao unaua mtoto wa 6 months, what do you mean? Mtoto hata anajua nini? Eh? Huyu mtoto anajua nini for real? Yaani hii story imeuma Wakenya mpaka Wakenya wamechemka, wameenda kwa hiyo nyumba wakamtafuta yuko, wamesambaza picha zake kila mahali, wanasema apatikane either kama amekufa ama ako alive na asipelekwe polisi, wanasema watadeal na yeye, wamekasirika. Sasa niambie mwenye, hey, nyinyi mnajua wanaume, mnajua uchungu wa kuzaa. Mnajua uchungu wa kuzaa kweli? Watu wanazaa wanashikwa na wenda wazimu. Watu wanazaa wanakuwa viwete. E. Alafu unachukua mtoto wa mtu unamtambariza, na maybe hata Mungu alikuwa amesema atazaa huyo mtoto peke yake, na wewe unachukua mtoto hey, je. Kwani ni nini inaendelea? Mtoto kama huyu kwani ni kafara umemtoa ama ni nini? Juu sioni penye unaitisha bwana bibi yako pesa, alafu sasa unachukua mtoto unamuua, Unaua mtoto aje na ni mtoto innocent? Mtoto ni yeye amekukataza pesa, ni yeye amefanya ukatazwe pesa, ni yeye anafanya. Kama hutaki huyo mtoto, siuambie mamake, wewe fanya hivi, funga virango za huyu mtoto umpelekee shosho yake. Mimi sitaki kukaa na wewe na huyu mtoto kama si wangu. Hmm? Ama guys, naongea vibaya? Ama kama hutaki mtu wa watu mwambie wewe nenda kwenu. Lakini kuua mtoto, does it mean kuna vile wao wanaume wanatoa makafara? Na by the way, let me tell you something. Mimi nasemanga ile siku nitawaiona maybe kama nimezaa kademu alafu nione ati bwana ako hapo, ako na marasta, ako na hizi chuma wanaekanga ni manyororo ama ni nini wanaekanga kwa shingo, ako na meno sijui ameweka ni za silver ama ni za whatever. Nitakwambia my friend, don't dare me. Kwanza hii Nairobi, ukiona mtu amevaa mapete zenye hazieleweki, ati amejaza mapete mikono mzima, amevaa hizi manyororo manyororo, anakaa sijui nini, ati na amevaa sijui hiyo meno wanavaa hizi meno, wanaweka vitu zingine huko za silver, sijui ni gold, sijui ni whatever. My friend, jua huyo ni gangster. Jua wewe hauna mtoto, unalea mwizi, muuaji, mporaji. Ha? Guys, unaua mtoto innocent, mtoto si wako, si wewe ulimpachika mimba alafu unaua mtoto. Alafu unaona mtu akiguruka anasema, mnasema oh, ni village witches, oh alirogwa na anti yake, oh alifanya nini? Kumbe ni wewe uliua mtoto innocent, hiyo damu ikaanza kukuhunt. Na mutagoroka, mutagoroka. Hakuna vile utamwaga damu ya innocent person ikose kukufuata. Trust you me. Kama ungekuwa umeua mamake, it's okay, hapo tungekuwa tuna reason vingine, lakini mtoto amekukosea na nini? Ni mtoto haukuwa unataka ama ni unajua hii story sielewi. There is no way you are step dad to that kid, alafu you are taking that kid unamuua as who, why? Reason as to why you should do that. Hebu guys mujaribu kunielezea, na before mnielezee, endeni kwa Simon Muthiora mujaribu kufanya comparison, murudi tena muende kwa Mosiria mujaribu kufanya comparison, mukuja hapa tena muniambie mnafikiria ni kwa nini huyo jamaa alichukua mtoto. Na imagine alienda akaufinya huyo mtoto kwa kidole, akamfinya na mtoto hakuwa analia, akamfinya kwa kidole, mtoto akakufa. Sasa vile amefanyiwa postmortem, postmortem ndio inasema ati mtoto aligongwa na blunt object kwa kichwa na mtoto hakuwa analia. Does it mean kama ai sasa alimfanyia nini? Anyway guys, acheni tumalizie hapo, lakini mniambie maoni yenu ni gani? Huyo mwanaume akipatikana afanyiwe nini?